Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Sana, hatuwezi tukamwacha peke yake, lazima tumsaidie kwa sababu ndiye mwakilishi wenu kwa wananchi wa jiji letu hili la Dodoma. Ni lazima tufanye kumsaidia. Kwa hilo ilikuwa ni la pili, kwamba la kwanza tumejiridhisha kwamba hakuna watu walioko ndani. Na la pili, jiji waandae hiyo taarifa. Kwa mnayo leo, mnayo kesho, mna Jumamosi, mna Jumapili, kwa sababu mimi naamini wataalamu hawapumziki. Jumanne tuwe na mkutano wa hadhara, lakini baada ya sisi kupitia zile taarifa na mapendekezo yenu, ambayo mimi nitawaambia nani, wananchi wenye nyumba, wenye vibanda, sijui wenye kila kikorokoro, kila mtu ajue status yake ikoje. La tatu, ili nakuomba katibu tawala na mkurugenzi utengeneze kikosi kazi ambacho sasa kitaangalia mustakabali mzima wa kuona namna gani ama kupunguza maji yasije huku na maeneo mengine, bwawa lisijae, ili hii isiongezeke, kwa sababu naona leo imefika hapa, huenda mwakani ikaongezeka mbele zaidi. Kwa lazima kuwe na kitu kinafanyika cha kuhakikisha kwamba alipofikia aishie hapa hapa. Na niliomba niseme jambo moja. Tumekuwa tukisema sijui TANROADS wamejenga barabara, wamenyanyua, wameweka yale manani makarabati. Katika hoja ya maendeleo tunamhitaji kila mmoja. Tunahitaji TANROADS, tunahitaji DUWASA, tunahitaji TANESCO, tunahitaji TTCL na kila mtu. Ila tunataka hii miundombinu, kama mtakumbuka DC, iongee, iweze kuwasiliana, tulifanya kao kama kile. Kwa hiyo ni lazima tuone ni namna gani mkikaa pamoja sasa tunatengeneza hoja ya kuondoa changamoto ambayo inajaa maji hapa. Lakini sio kwa kwamba kamzibe mmoja mwambia wewe TANROADS hapa ziba kwanza, ukiziba manake maji yataflow yatakuja kule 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 juu. Kwa sababu ni hoja za nini? Za maendeleo. Lakini kwa pamoja tunaweza tukazitatua. Kwa hiyo hicho kikosi kazi rasi utakiunda ambacho kiwe na wataalamu wote wa jiji, tunazo taasisi wenzetu wa DUWASA, wenzetu wa Wizara ya Maji, wana wale wa mahydrologist ambao wanajua mifumo ya maji na nini, watusaidie kupredict kwamba utaratibu wote ukoje wa maji kufika hapa mahala. Na naamini mengi tutayaongea Jumanne baada ya taarifa yenu kuwa imekamilika. Na niwaombe taarifa isiache kitu. Hata kama huyo mtu alikuwa amevamia, lakini taarifa zake ziwepo. Kila mtu ni Mtanzania, ana haki ya kusaidiwa ili kulinda haki yake, na naamini ndio malengo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo wananchi wamesema hapa, wako hapa wananchi ambao hawana uwezo kabisa, na akitoka kwenye nyumba yake maana yake hata uwezo wa kupanga hana. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kuangalia kwa jicho la kipekee wananchi hawa, kwa maana ya kupata hifadhi katika muda huu wakati tunasubiri kupata njia mwafaka ya kutatua changamoto hii, kwa sababu asilimia kubwa wanapata changamoto kubwa na wanaishi maisha ya shida sana.
Tupate takwimu sahihi za watu walioathirika ni wangapi, na walikuwa na nyumba au walikuwa na vitu vyote ambavyo vilikuwa kwenye lile eneo. Tunataka tunapoongea kwa wenzetu serikalini Jumanne tuwe na takwimu sahihi za watu wote. Ndio maana hata nilipopata pale ilionekana kuna takwimu za mkurugenzi, kuna takwimu zingine.
Chache tuongozane nao kwa ajili ya hao ambao wana shida maana ya malazi. Hii timu inaweza nikaiunda dakika chache sana.
Sawa, nashukuru.
Yaani tukapata solution leo, wakaja wakakimbia hapa leo, tukaokoa watu ambao wamekaa kwenye mazingira magumu.
Mimi bado sijayafikia nayo kwa sababu anasema wananchi watoke. Wananchi watatoka wataenda wapi? Sasa hizi mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 20,000 mpaka shilingi 21,000. Mwananchi kama mimi nguvu yangu yote ilishaishia hapa. Leo unanipa kiwanja nianze kujenga, nitajengaje wakati sina uwezo wa kujenga? Sasa hivi nguvu zangu zote nishaishia hapa. Kwa hiyo tulikuwa ndio maana tumemwambia mkuu wa mkoa hapa, hebu swala la kuhamisha watu kwanza aliache, tuone miundombinu ya hapa ndio isaidie wananchi waendelee kuishi, kwa sababu tuna miaka zaidi ya 20 tunaishi salama hapa, wala hamna shida yote. Ni 2020 na 2021 ndio maji yamejaa kiasi.
Kuja kumrudisha mtu nyuma kwamba ukampa eneo jingine bila msaada wowote, naombeni kiukweli, naombeni mtuangalie sana kwamba viwanja peke yake kiukweli tutakuwa tumeumia sana.
Hilo la eneo nimekuambia nani? Sawa. Sawa.
Suala la kuanza kwamba ujenzi, kwamba ukanipa tu eneo nikaanza kujenga, pesa ya kujenga sina, umri kama tayari, maana kuna majukumu tayari, tunasomesha watoto, tunafenyeje?
Ndio maana tutaliweka vizuri. Tutaliweka vizuri.
Suala la kiwanja peke yake tunakuomba mkuu wa mkoa, tunaomba tusaidieni, mtuangalie kwa jicho la huruma kwamba kiwanja peke yake kiukweli ni hatari.
Sawa, nitakaa vizuri. Hapa mambo yanapatikana hapa.
Haya makazi ni ya muda mrefu.
Wako.
Mkiona amekuja mkuu wangu, mkuu wa mkoa, maanake hili jambo limekuwa kubwa. Tumeelewana? Na ndiyo maana mwenye dhamana ya mkoa kafika hapa.
Na jambo hili mliweke kwenye vichwa vyenu. Kilichokaa kichwani mwake alidhani bado kuna watu wako humo. Sasa jukumu lake la msingi yeye na mimi ni kuangalia nini? Usalama. Amejiridhisha pasipo mashaka kwamba mmesha.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.